Tunaamini kwamba sote tuna matumaini, Mwenyezi Mungu akipenda tutahadisi hadithi nyingine muda si mrefu. Tunafahamu kwamba tulipopita pia tuna barabara zetu ni mbovu, nazo mlisikia siku ile tulichomekea pale na Mheshimiwa Rais ambaye sasa hivi ndo anaongoza nchi. Tulimwambia hospitali yetu ya Micheweni, tukamwambia bandari ya Shumba mjini, tukamwambia na barabara yetu. Zote hizo kwa pamoja amezikubali na amezizungumza. Ni imani yangu kwamba itakapopandishwa hadhi hospitali na hivyo hivyo ndo huduma zitakuwa zimeongezeka. Kwa hiyo hiyo ni faraja. Mwenyezi Mungu akipenda hatutokuwa tena na mahitaji ya kwenda mbali zaidi badala ya kupata huduma hapa karibu. Hayo ni miongoni mwa machache ambayo tunazungumzia. Kwa hiyo kazi moja ambayo tutaifanya sisi kama wawakilishi wa wananchi, sisi tumejipanga, tutakwenda sambamba.
Pale kwenye kampeni, kwenye uchaguzi, baada ya uchaguzi na mpaka mtondogo huko, lazima tuende kitu kimoja. Lengo letu ni kujenga mazingira mazuri, kuleta maendeleo katika maeneo yetu yote, yakiwemo ndani ya jimbo, nje ya jimbo na nchi yetu kwa ujumla, si ndio? Lakini siku zote mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe, pia mvunja nchi pia ni mwananchi mwenyewe. Kwa maana hiyo, napenda kuchukua fursa hii pamoja na kuwashukuru, naomba tushikamane kwa pamoja sote, tushikamane kwa mikono yetu yote miwili, tuunge nguvu kwa pamoja ili tulete ufanisi na maendeleo katika maeneo yetu, hususan katika jimbo letu la Micheweni. Jamani, ikumbukwe kwamba mara zote ilikuwa seni wa mwisho kila kitu jamani, kwa sababu watu wengi ilikuwa Micheweni hawakutambui, sawa eh? Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kupitia sisi ndugu zenu au wenenu hapo kwa mtuchagua wa mwanzo. Sasa hivi naomba jamaa, tushikamaneni kwa pamoja, tushikane mikono, tusijezibeza juhudi ambazo kwa zinachukuliwa na serikali zetu zote mbili, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na ile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo za serikali zetu au malengo ya serikali zetu ni makubwa sana, hususan kwa wana wa Micheweni. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu Micheweni mara nyingi tangia wakati wa mapinduzi, sema mara zote tulikuwa tu mwisho mwisho jamani. Kwa hiyo tushachoka kushika mkia, kwa maana tutasema tunataka tushike nini? Kichwa. Kwa kila kitu tunataka tuongoze.
Mashirikiano ya pamoja na viongozi wetu hawa wa majimbo na madiwani. Tutakapokuwa na mashirikiano ya pamoja, nguvu kazi itapatikana na maendeleo yatapatikana, na kasi ya maendeleo ni mashirikiano. Nawaomba sana wanawake wenzangu, tushirikiane kwa pamoja pale ambapo pana mahitaji ambayo yanahusiana na wanawake. Kama tunavyojua makundi ya wanawake, kuna makundi mbalimbali. Kuna kundi la wanawake na kuna kundi la walemavu, kuna makundi ya wajasiriamali wanawake na wajasiriamali wanaume. Wanawake muwe tayari kulipokea hilo kwa mashirikiano ya mwakilishi mbunge na mwakilishi wa viti maalum pamoja na madiwani. CCM oye! CCM oye! Kama walivyotangulia wenzangu kusema, nawaomba sana, uchaguzi umemaliza, tushirikiane, tufanye kazi ya kuleta maendeleo, sio tufanye kazi ya kuzungumza mtu na kumdiskasi mtu ambapo hayahitajiki sasa hivi. Ndugu wanachama wenzangu, mashirikiano ndiyo yanayotakiwa kwenye chama chetu. Mashirikiano yanatakiwa kwenye maendeleo. Waheshimiwa wamegusia nyanja mbalimbali, wameeleza maeneo ya skuli, vituo vya afya. Kama tunavyojua sisi wanawake tuna mahitaji makubwa kwenye hospitali zetu. Tuna vituo vyetu, kituo cha Kiuyu Maziwa Ng'ombe, tuna na Maziwa Ng'ombe, pana madaktari wetu. Tuwe na mashirikiano ya pamoja. Na kwenye elimu tuwashajiishe vijana wetu wanawake wasome science ili waje watusaidie sie wazee wao. Na waomba sana wazee wa Kiuyu Maziwa Ng'ombe, tushirikiane kwa pamoja, tukae na watoto wetu tuwaelimishe vya kutosha. Tunajua elimu ni msingi wa maendeleo. Kama huna elimu kwa kweli hufiki popote pale. Huwezi kumtibu binadamu mwenzio wala huwezi kumsomesha kijana aliyekuwa ni wanasari mpaka upate elimu ili upate kufundisha vizuri.